Jua hiyo.
Fresh.
Poa.
Usijali mama, nitakuja hata kama hujaniita, ili mradi nije nikuone mama.
Sitaki kusikia upuuzi wowote kwamba umemwambia mama. Na endapo nitakapojua, hapo ndio nitakapojua maharage mboga au futari.
Usitembee na kijana yoyote mpaka tutakapokuambia.
Sitaki Bigi ajue chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Na sio Bigi tu, wala Obi pia.
Kuna siri gani baina yako mimi na wewe chumbani kwako?
Ah, shemeji.
Hivi wakati uko mdogo uliwahi kuuma masikio au ulipigwa sana degedege?
Sasa maswali gani hayo Obi?
Nisikize kitu kimoja. Sawa? Umeona hicho kimkate chako na juisi sio chakula ambacho mimi nimezoea kula. Sawa? Na hata hivyo sikuwa na njaa kwa sababu nitakula hicho kimkate na juisi. Unakuja hapo unang'ang'ania, oh roho mbaya, si tabia mbaya, si nini? Sasa tabia mbaya kimkate na juisi. Eh? Mimi kajua kwenye mfuko hapo umefunga vitu mtoka supermarket, eh? Una vitu vya kula, mimi mtoto wa kiume, machocolate manini. Kuja unakuja na kimkate shilingi 1200. Eh? Afu unaleta kitu mwenyewe unakitolea macho yani, roho inakutoka kwamba hicho kijuisi na huo mkate na unataka ule. Acha kuona roho hiyo wewe.
Samee Obi. Mimi nilikuwa kwenye utani tu. Sikujua kama utakuwa serious kiasi hicho. Alafu hamna haja ya kufaidisha watu. Pia watu wataki kujua mimi nimekuletea nini mpenzi wangu.
Kwa hiyo unahisi ulikotoka kote watu hawajajua umebeba nini? Alafu mimi naye hatuna utani Zanura. Sina utani na wewe. Alafu siku zote unakuwa wewe ndio unakosea, unakuwa mkosaji, unakimbilia huruma yangu. Futa machozi yako, huna msiba hapa. Hakuna aliyefiwa. Unalia ili iweje sasa? Kinachokuliza nini? Alafu mimi nashangaa, yaani sio demu mimi nimekuokota wapi wewe? Zanura mimi wewe ulinitongoza au mimi ndo nilikutongoza? Eh? Ila kama mimi nilikutongoza, basi ukoo wenu kiboko kwa uchawi.
Ah, mama. Nashukuru bwana, nimeenjoy chakula kizuri. Mkono wako nimeuelewa mamangu, nashukuru.
Asante kwa kushukuru. Lakini mwenzio namdai.
Ah, sawa basi, hamna shida, limeisha hilo mamangu. Jana nikaona jii kimya na nyumbani kwetu unapajua vizuri tu.
Kipenzi changu, jana mziki ulichelewa kuzima, hivyo ilivyoisha tu nikaenda nyumbani kupumzika, ndio maana nikashindwa kuja.
Haya, sawa. Mimi nitaongea nini tena? Kwa sababu wewe umeshasema sawa, mimi sina budi kukubali. Haya, sawa mama. Ila Maifa, nakwambia ukweli, ingekuwa mimi sasa hivi ndo nakwambia wewe haya. He. Yaani hapa sasa hivi vurugu, mabalaa, yani mambo yote ingekuwa ya kwangu mimi. Ila kwa sababu wewe umeongea sawa, mimi nimekubali.
Kipenzi, leo nimebadilika, najielewa sana Na najua nini nakifanya. Wewe mwenyewe unajua. Siwezi kukudanganya. Kwa hiyo jana mziki ulivyozima tu, mimi moja kwa moja nikaenda nyumbani. Sikupita popote. Na unajua nimekumisi sana kipenzi changu. Au hoja ni misi.
Sasa mimi naachaje kukumisi jamani, maifa wangu? Naachaje kukumisi? My one and only.
Tushamaliza kula. Naona tuondoke. Maana mwenzangu akili yako haiko hapa.
Sawa. Lakini kabla sijasahau.
Daganima. Daganima.
Nakusikia.
Ndugu yangu, wiki ijayo tunaanza mtihani. Sasa yule mwalimu Misifa wa siku ile leo katoa tangazo. Oh, hamna mtu sijui chini ya 60 nitamalizana naye vizuri. Hivi nyie 60 mchezo ndio yule mwalimu anavyo misifa. Yaani akikuchapa na kuvunja kiuno kabisa. Ndio nawaza kweli kweli. Hapa nawaza ndugu yangu, maana ukizingatia 60 nako parefu. Ila mimi najiamini tu nitatoboa kama unavyonijua. Sina baya Kamila mie. Kamila we.
Yaani nani hapo wakutoboa? Wewe. Hivi unajuaga kabisa kama una kichwa kibovu? Mimi sikufichagi, nakupa black and white. Una kichwa kibovu to the maximum. Yaani angekuwa mtu mwingine labda ndo anasema hayo maneno, ningempa big up. Ila wewe kuonea huruma.
Daganima. Kwamba wewe unaniona mimi ni wa mwisho 0-0 darasani. Yaani wewe subiri matokeo ya muhula huu ndio utajua kabisa kwamba mimi mdogo wangu genius. Na hapo ndio utakapoamini kwamba kweli mimi ni kiumbe cha ajabu alien. Iti zero. Sijui black and white.
Wewe mwenyewe unajua kabisa kiumbe cha ajabu ni alien. Haya wewe ndugu yangu mimi mia mia unaitolea wapi?
Kipenzi changu kwa kweli leo umependeza sana. Yaani nikwambie tu umependeza. Hii t-shirt imekukaa vizuri sana. Yaani ukitokea hata kwa mbali mtu akikuona anajua kabisa yule umependeza kiukweli. Kumbe ukivaaga hivi unapendeza.
Jamani, asante sana kipenzi changu. Kumbe imenipendeza.
Hey, wewe uone.
Hizi t-shirt ni mha fulani hivi wanapita na kopesha. Kwa mimi nilipenda nikaichukua. Kwa hiyo hapa nilipo nina deni la kama 12 kwa mha wa watu maskini.
Ah. Kwa kumbe t-shirt umekopa kwa Muha? Okay. Hao wanaotembeza vitu mtaani. Sawa. Basi usijali mpenzi wangu. Mimi nitakachokifanya, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikupatie shilingi 10,000 ili upunguze deni, ikiwezekana baadaye tuchukue t-shirt nyingine nzuri zaidi ya hii. Sawa?
Asante Mesha. Lakini kama utojali, kuna t-shirt zingine huwa nauza zimeandikwa King and Queen. Au unaonaje mpenzi wangu?
Wow. Sawa mpenzi wangu, wazo lako ujue sio baya. Wazo zuri sana. Mimi nimelipenda. Yaani kwamba mi king afu wewe queen. Unataka tu kuwarusha watu roho mtaani. Najua itakupendeza, hiyo tutapendeza kiukweli. Sasa Muha atakufanyia shilingi ngapi kwa kila t-shirt moja?
Muha hana shida, mimi nitaongea naye tu, lakini cha kufanya wewe andaa hiyo pesa ya kwanza ya malipo ya kumpatia kwanza.
Sawa, hamna shida. Maifa wangu jamani.
Una vitu vyako fulani hivi baby wangu. Maifa, ukiniacha nani tena mwingine mimi atanipenda jamani? Eh?
Maifa mimi, naondokaje kwako Mesha? Iwezi.
Kweli? Okay, tuondoke basi.
Yaani hizi dawa za kukamata wanaume hizi kwenu kiboko. Dem gani wewe? Afu mbona wewe sio type ya shipapi ambazo mimi nakamata, shipapi ya wapi rafiki yangu? Eh? Sanula, yani kwenye mkono ujaa, yani umekomaa, yani umeng'ang'aniana kama tairi ya bajaji hivi. Yaani nakuchukia, yani umenikela kinyama yani. Cheza basi babu.
Obi, hivi unajua mimi nastahili kupendwa kama wanawake wengine? Nastahili kuthaminiwa. Nastahili kupewa heshima. Nastahili kila kitu anachopewa mwanamke nipatiwe. Lakini kwa kweli popote sivipati. Napendwa huko nje na wanaume kibao Obi. Lakini mimi kwa kuwa nakupenda wewe, nakupenda na kuthamini, najali hisia zako, nimeamua nipambane kwa ajili yako. Leo unaniona mimi mjinga, leo unaniona mimi taila Obi. Yote sababu ya mapenzi yangu mimi kwako. Obi, mimi siondoki. Kama kuniua niue, kama kunipiga nipige. Siondoki Obi.
Obi, mimi napendwa huko, wanaume wangapi wananipenda? Utapendwa na nani? Wewe na kustiri tu. Sawa. Zanula, cheza.
Obi, mimi siondoki hapa. Yaani wewe kama kunipiga nipige, kama kuniua niue, lakini mimi siondoki. Yaani hisia zangu ndio zinapelekea unitese hivi. Obi, hapana.
Unaona uchafu binti? Nisiukute hapa. Utajoshesha hapo vyombo mpaka jioni ili hapa pakae hivi hivi. Sitaki. Alafu nitaka kusahau. Mrs. Mshughuliko, naenda kupumzika. Sitaki nimeingia ndani unaanza dada dada. Yaani kama una chochote naomba maliza hapa hapa. Maana utasubiri niingie ndani uanze kunipigia makelele. Sitaki.
Subiri kwanza Daganima. Yaani kwamba mimi ndo nakuwaga msumbufu kila siku humu ndani. Msumbufu, msumbufu kila wakati. Wewe msumbuaje?
Binti, sitaki kujua nani msumbufu nani sio msumbufu. Wewe kama una lolote sema. Shauri yako.
Ehe, moja la mwisho. Niachie kabisa hela kwenda kununua mahitaji ya kupikia. Wewe mwenyewe umesema hutaki usumbufu. Sitaki kuwa kikwazo. Sasa zile ulisema sijui nikanunue nyanya, sijui na karoti, sijui. Kwa hiyo niwekee kabisa hapo hela mezani. Sawa, mimi sasa nikapumzike. Mimi sina lingine. Na kama kuna lingine, huo sasa utakuwa umbea.
Yaani wewe endelea kunipa majina mapya kila siku. Hakuna sehemu utaona nimetoboka wala kuchubuka. Yaani utaendelea kuniona hivi hivi unavyoniona, sawa eh? Tumeelewana Mrs. Mshughuliko? Pesa hiyo unaoitaka utaikuta kitandani. Na leo nataka nione chenchi yangu kamili. Hizi sitaki.
Asante nawe kwa kunibatiza jina jipya. Chenchi yenye shilingi ngapi bwana? Alafu Daganima, kuna muda nilikusikia unaongea na simu ndugu yangu kwa madai ya kwamba una mtoko leo. Sasa sijui huo mtoko ni wa Bigi au huyu huyu wa siku zote future boss aka Chukulubu. Chukulubu. Tali na nusu.
Nakumbuka ulisema lile lilikuwa la mwisho, lingine litakuwa umbea. Alafu pili, mimi ndio mwenye maamuzi kama natoka na Bigi au natoka na future boss. Kwa hiyo wewe kila nikikaa naongea na simu, wewe huwa umesimama pembeni unanisikiliza. Huoni aibu kwa unayoongea hayo wewe binti msomi? Alafu Kamila, chukulubu maana yake nini?
Ah, chukulubu ni neno tu la mtaani. Don't panic lady.
Ni neno la mtaani eh? Basi sawa. Mimi sitaki kujua lina maana mbaya au nzuri. Ila leo naomba iwe mwisho Kamila. Tena ukome.
Yaani unamuita future boss wangu nani? Chukulubu. Hivi unataka kumfanyisha future boss na hizo takataka za mtaani, sijui kina Kijani, sijui kina Omari Kisingo. Wewe. Yaani kwanza umeshasikia future boss. Jina lenyewe linatosha.
Aganima. Mimi naomba tu niulize swali moja. Kwani hawa kina Kijani, Omari Kitemo, sijui Kisingo walitokea wapi kwenye story yetu ya Mr. Chukulubu?
Kamila.
Meuma eh?
Na hiyo t-shirt sio yako hiyo. Hiyo t-shirt umepewa na mwanaume. Yaani hukuwa nayo mimi nakujua. Una hiyo nguo ndani kwako?
Nimejichanga changa mtoto wa watu, nimekununulia t-shirt alafu umeenda kugawa.
Sijui hata nikwambiaje na cha kwambia basi, eh? Maana kila nikikuona najikuta tu natabasamu.
Wacha mambo ya kimavi mavi mwanangu. Mwanangu, wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe mwanangu.
Toka! Tulia hivyo hivyo.
Ukweli unamweka mtu huru. Mimi ndo nishaongea. Kwa hiyo utaamua mwenyewe. Kuzika, kusafirisha. Jibu unalo.